Asante sana mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa mkubwa haswa katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Naomba nikusalimie, hujambo? Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Vile tunazungumza, kuna tishio ambalo limeweza kutolewa la kuanzisha mchakato wa kukusanya sahihi ili kuwaondoa viongozi kadhaa mamlakani kabla ya uchaguzi ujao mwaka 2027. Katika kanda hii nitakuwa naangazia ni akina nani wameanzisha mchakato wa kukusanya sahihi kutoka kwa wananchi wa Kenya na ni kwa nini, na viongozi ni akina nani ambao wanatazamiwa kuondolewa mamlakani. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini niko na ombi moja tu kwenye kevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ili kutukabidhi like, kwa sababu nilikuja nikagundua baadhi yenu mnatufuatilia na ninashukuru, lakini hamtukabidhi like. Kuna alama ya kidole, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutu support katika kanda zile ambazo tunaziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Na ikiwa wewe ni mgeni, karibu sana, ingia na viatu pasipokuwa na uoga wowote, na kama hauja subscribe, please I'm requesting you uweze kusubscribe. Without wasting your time, back to our analysis. Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja angeondolewa mamlakani kupitia mswada wa impeachment, lakini kabla mswada huo kufikishwa katika bunge, wabunge ama wawakilishi wodi kutoka chama cha ODM, kutoka chama cha UDA wakaitwa na Rais William Ruto wa UDA wakaenda Ikulu. Wa ODM wakaitwa na Raila Odinga, wakaambiwa waweze kuacha shughuli ya kumwondoa mamlakani Johnson Sakaja. Lakini sasa ni kipi hiki ambacho kimefanyika? A civil society groups, yani makundi ya kirahia, Kenya Bora Tuitakayo ikiwa moja yao, wameanzisha mchakato na wametishia kuwaondoa mamlakani gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja, naibu wake ang'olewe mamlakani na wawakilishi wote 85 katika kaunti ya Nairobi waondolewe mamlakani. Sasa naomba tumsikize Cyprian Nyamwamu vile ametishia jambo hilo.
It is time to send the governor, his deputy, and all the MCAs home according to the law. We call upon all Nairobians to seize this opportunity to show that the people power is greater than the people in power. If one does not support the dissolution of the Sakaja looting machine, then that is an individual who is a beneficiary of looting. And 85 wards on the need to collect signatures to dissolve the county government of Nairobi in toto.
Umesikiza vile wameamua kuanzisha mchakato wa kukusanya sahihi za kutosha ili kulivunjilia mbali bunge ama kaunti nzima ya Nairobi. I want to put this into perspective so that we can understand kwa nini makundi haya ya kirahia wameamua kukusanya sahihi za kuwaondoa viongozi akiwemo gavana wa kaunti hii ya Nairobi Johnson Sakaja na wawakilishi wote wa bunge la kaunti ya Nairobi. Point number 1, to show that people have powers than the leaders who are in power. Wanataka kuonyesha ishara kwamba wale ambao wanaamuka baada ya kila miaka 5 kuchagua viongozi wako na mamlaka, wako na nguvu za kuwaweka viongozi mamlakani, wako na nguvu kuwatuma viongozi hao nyumbani. Sasa wanataka kuhakikisha kwamba kuonyesha viongozi wote kwa ujumla kwamba wale ambao wako na nguvu sio viongozi ila tu ni wananchi ambao ni wapiga kura. Kuna madai ambayo tumepokezwa Huku mwakilishi wa wodi wa Kileleshwa Robert Alai anadai kwamba kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kupitia mbunge George Aladwa aliweza kuwaambia ya kwamba ikiwa wangeendelea na mchakato wa kumuondoa mamlakani Johnson Sakaja, hawangepata tikiti ya chama cha ODM katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027 ili iwe kama punishment. Tusikize ili msije mkasema ni matamshi yangu.
They are getting into elective politics. You know, you not get tickets because we had a life before politics. He actually said that, and I repeat, and I think we even told him off. He apologized yesterday to us, but he told him that he has to apologize in public because some of these things he said, it is not only disrespectful, but it's also hurting some of the people who are in that assembly. This is the first time.
Kwa hivyo njama ya Raila Odinga na Rais William Ruto imejulikana. Namba 2, kwa nini sahihi zinakusanywa ili kuwaondoa ama kuvunja kaunti ya Nairobi? Namba 2, wanataka kuhakikisha kwamba maendeleo yamefanywa katika kaunti ya Nairobi na to deal with corruption allegations in Nairobi County. Kuna madai kwamba kuna wizi ama kuna madai ya ufisadi katika kaunti ya Nairobi. Maendeleo nayo hayafanyiki vile kunastahili kwa sababu wananchi waliwachagua viongozi ili kuleta maendeleo, lakini hayo yote hayajaonekana. Mambo ya pending bills hajashughulikiwa vilivyo. Sasa wanataka kuhakikisha kwamba kaunti ya Nairobi imepata viongozi wapya ambao wanaenda kuleta maendeleo. Ikumbuka kwamba wakati gavana Mike Sonko alipokuwa anashikilia kiti cha ugavana katika kaunti ya Nairobi, wakati aliondolewa, mlishuhudia ni kipi ambacho kiliweza kufanyika. Wakati huo tukawa na NMS, yaani ile interim governance ambayo ilikuwa inashikiliwa na Mohamed Badi. Tukawa na Nairobi Metropolitan Service wakati huo. Sasa ikiwa Sakaja ataondolewa na naibu wake aondolewe, kutakuwa na NMS again katika kaunti ya Nairobi. Lakini sasa hata wawakilishi wodi wametishiwa, mbona walibadilisha nia yao waliokuwa nayo hapo awali, watatumwa nyumbani wote. What do you think? Je, unaunga mkono sahihi kukusanywa ili kuwatuma nyumbani viongozi wote katika kaunti hii ya Nairobi? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye, na kuomba tu ikiwa hauja subscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Kwaheri kwa sasa.